Ananiambia achia sime.
Una hali ya kujihisi kama naning'inia hapa au unaona kama ukiwa chini tu?
Najiona ninaning'inia, yani manake ile ndege si yuko kwenye safari. Na hapo ameniambia achia wakati ile ndege anaendelea kuruka. Yaani tunaendelea na safari. Akasema tumefika nyumbani, achia. Ikafika wakati nikawa nimechoka, lakini sijaachia. Tukafika sasa, usiachie hapa. Tukapita. Wakati ile ndege anageuka hivi, sime inayumba hivi, mikono imechoka, miguu imechoka, natetemeka, nikaachia. Nikaachia, sio kwamba kwa kuachia kwa nani, nimeponyoka mahali ambapo sio penyewe.
Na yeye hajakupa ruhusa kwamba achia.
Na ameniambia hapa usiachie bado, ngoja turudi. Sasa wakati tunageuza ili turudi, ile panga linayumba hivi, nikateleza. Nilipoteleza akaniambia fumba macho. Yaani haraka fumba macho. Haraka haraka, yani fumbe macho. Nikafumba hivi kidogo. Wapi? Sasa nikafumbua, nikasema, yani naenda kutua ambapo sipaoni, ngoja ni bora nione hivi. Naendaje kufa? Sasa nikawa nashuka chini kwa spidi, yani nadondoka. Spidi kali. Narudi. Sasa wakati narudi hivi spidi kubwa, naanza kuona makazi, naanza kuona nyumba zile. Narudi kwa spidi kubwa. Inatengeneza kitu kama povu hivi. Alafu nikamuita mle ndani ya maji, nikamuita akaonekana. Nikataja jina akaonekana ndani ya ile bakuli la maji. Alafu nikamwambia, nikamtaja, we fulani njoo kwangu huku, mimi ninakupenda sana. Nakupenda, uje nyumbani kwangu, tuishi hapa, tuishi maisha yote ya hapa duniani yote. Ukitangulia wewe nitakuzika, nikitangulia mimi utanizika, lakini nahitaji ukae kwangu. Sitaki, sipende. Yani unatengeneza ushawishi, unabembeleza kana kwamba yuko hapa, lakini yuko kwao. Ilikuwa ni asubuhi tu, wakati huo alikuwa anafagia uwanja hivi na fagio. Sasa ninavyoongea hivi ni kama kuna kitu kinamuongelesha ndani. Mimi naendelea kuongea na ile picha yake ndani ya bakuli. Ghafla akatupa fagio, akaanza kuja. Akaja, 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 akaja mpaka pale. Alipokuja pale, ameshafika, nikamweka hapo pembeni kwanza. Nikaliita jini. Naenda nachukua kichwa hiki cha maiti. Nakwenda kaburini na fimbo. Kuna maneno naongea, alafu nachapa lile kaburi. Ile maiti inatoka. Napiga kelele, nasimama hivi. Alafu na kata hapa kwenye shingo mara moja, nitakiwa panga liwe kali, nakata mara moja. Chap! Kuna ufundi wake wa kukata. Ukikata ovyo unaweza kisidondoke kichwa. Inatakiwa kikatwe hivi kidondoke.
Na unataka ukate mara moja au mara ngapi?
Mara moja tu, mara moja tu, sio zaidi ya mara moja. Kata kidondoke. Manake ukikata kikaning'inia hapa hapa umekosea. Inatakiwa kikatwe, manake kuna ufundi wa kukikata kidondoke mara moja. Basi unakikata, alafu kikishadondoka unachapa ile na ile fimbo unamchapa mgongoni, chap, ile kiwiliwili kinarudi tena. Kinarudi mle ndani ya kaburi. Kile kichwa naenda nacho mpaka porini, kwenye msitu kabisa ambao hauna shughuli shughuli nyingi.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine tukiwa na utaratibu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana vitu fulani ambavyo tukivisikia sisi vinakuwa vinatupa kitu fulani katika maisha, vinatufundisha mapitio, vinatusogeza karibu kwa Mungu na kufahamu mambo mengi kuhusiana na ulimwengu wa pili kwa ujumla, kwa maana ya ulimwengu wa sisi tupo katika ulimwengu wa macho, lakini kuna ulimwengu wa roho. Ndio wale wazee wa kazi unasikiaga kama ni wachawi na nini na vitu vingine. Kwa tupo katika utaratibu huo, na leo niko na mgeni hapa ambaye utamsikia, na huyu tuliye naye leo hapa yeye miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuvifanya katika sasa hivi yuko sehemu salama, ameokoka, ndio maana tunazungumza hapa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuvipitia huko ambavyo anavijutia vimebaki kwenye kumbukumbu na mpaka leo anaongea na sisi ni kuwa aliwahi kwa mfano kuoa. Alivyooa yule msichana, kwa sababu ya kipindi kile mambo yalikuwa ni mengi, yule mwanamke akawa kama amemmaliza hivi, kwa maana amemuua katika njia zile ambazo sio za kawaida, lakini akawa anaishi naye.
Katika picha ya kawaida wengine wanaona ndugu yao, mtu wao amefariki na wakafanya msiba, lakini yeye alikuwa yuko hai na yuko naye anaishi naye vizuri. Hilo ni moja, lakini yeye aliwahi kwenda kusomea masuala ya uchawi na akawa mchawi. Sasa watu wengi tumezoea sisi kupiga nao story, walirithishwa na bibi na babu na nani. Yeye aliingia darasani, kuna nchi hivi alikwenda kupitia kusoma kule akawa bora katika yale masuala kuliko hawa ambao wanakuwa wanarithishwa, ambao pengine sisi wengi sana tumewasikia wakitupa stori zao. Lakini pia kingine na waga kuna mazindiko ya nchi ya wachawi yanafanyikaga. Kwa sasa leo tutajua, lakini kuna majini pia ambayo alipewa, alikabidhiwa akiwa mdogo, na huko ndiko ambako mambo yalikoanzia. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Lakini unaitwa Sheikh Omari
Naam.
na ni Mkristo.
Naam.
Ilikuwaje?
Nimeokoka. Nimeokoka, nampenda Yesu. Kabla ya kuwa kuokoka nilikuwa kwenye dini na nimetumika kwenye dini. Kwa hiyo Sheikh Omari sio jina tu la kujipa, bali ni tunu niliyopewa. Ya.
Sawa, sasa tukiona leo tumekaa na wewe hapa tunazungumza, maanake ni Mungu ametupa hichi kibali, ametupa uwezo, lakini ametufanya tukutane na wewe ambaye kipindi hiko wakati unapitia hivyo vitu alikuacha uvipitie, alikuwa na sababu zake. Pengine miongoni mwa sababu zake labda ilikuja leo uje ukae hivi tuanze kuzungumza, tuwafundishe watu kuhusiana na mambo ambayo uliyapitia. Kitu cha kwanza, umesema story ya maisha yako ilivyoanzia. Kabla ya mambo yote, ulianza kwenye majini, ulipewa majini, ilikuwaje?
Ni kweli nilikabidhiwa majini, lakini huyu aliyenikabidhi hatuna undugu. Kabila pia sio moja, na hata hatuna ukoo naye, yani hahusiki na mimi kabisa, isipokuwa mpaka leo ni fumbo zito kwamba yeye alisema kuna mtu amemkabidhi, kuna mtu amempa na amempa agizo kwamba hii unatakiwa umpe huyu mtoto. Nilikuwa mtoto mdogo wa miaka kama 6 hivi nilipokabidhiwa. Naam.
Alikuwa ni jirani au alikuwa ni nani?
Ni jirani tu, ni jirani.
Na huo utaratibu alimpa mzazi wako?
Hakumpa, isipokuwa tu alinichukua usiku. Ilikuwa ni usiku nimelala. Kashangaa nimeamshwa, nikatolewa nje. Tukasafiri umbali wa kilomita za kutosha kama 13 hivi kutoka nyumbani mpaka hapo eneo la tukio.
Nyumbani palikuwa ni wapi na tukio lilikuwa ni wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga, kwetu ni Tanga. Mimi natokea wilaya ya Pangani, ndio kwetu huko. Kwa hiyo alinitoa hapo akanipeleka mbali sana. Nilipofika huko akaniweka hapo, naogopa kwa sababu sio kawaida, nimetoka usiku.
Alikuchukuaje nyumbani?
Aliingia, mimi sijui aliingiaje, lakini aliingia. Alipoingia mle ndani akaniamsha. Nilipojaribu kuita sikusikika.
Yaani uliona unaita sauti lakini sauti haitoki.
Yani wengine hawasikii. Manake ni sauti ambayo nilitegemea wengine wasikie, lakini hakuna aliyesikia. Basi tukatoka. Mlango kwake ulikuwa hauna maana. Manake anapita pale pale mlangoni bila mlango kufunguka wala kujifunga, lakini anapita tu, anapita anatokea upande wa pili, na mimi nikapita nikatokea upande wa pili. Safari ikaanza. Safari ilikuwa ni ya mguu, tulitembea kabisa huo umbali wa kilomita 13, lakini tulitembea kati ya dakika 3 mpaka 5 hivi. Kwa umbali huo wa kilomita 13 tulitembea muda mfupi.
Mlitembeaje na mkafika? Mbona umbali ni mrefu lakini nyinyi mkatembea kwa muda mfupi?
Hata mimi nilishangaa kwa sababu eneo lenyewe nalifahamu, ni maeneo ambayo nayafahamu kabisa. Unajua kijijini unakuta unafahamu maeneo mengi kwa mazingira yenu. Kwa hiyo ni mbali, lakini ni mbali na nyumbani, lakini ni mahali ninapofahamu. Kwa hiyo ningetegemea tutembee masaa mengi, au pengine Mpaka kwenda na kurudi, pengine tungerudi kumepambazuka, kumekucha kabisa, lakini tulitembea tu kwa dakika 3 mpaka 5 hivi tukawa tumefika. Ni namna fulani ya uchawi, kwa sababu wachawi wana namna nyingi za kusafiri, ikiwa ni pamoja na hiyo ya kutembea umbali mrefu. Anaweza akatoka Dar es Salaam akaenda Mbeya, akatumia tu labda dakika 20 30 amefika.
Okay.
Lakini sehemu zote muhimu anakuwa amepita. Yaani atakuwa amepita Morogoro, amepita Ilula, amepita Iringa, amepita Mafinga, sijui nani Makambako, hata mote amepita mpaka anafika Mbeya. Yaani na mote kama unatembea unaona kabisa hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, lakini na anayekuona anakuona kama unatembea kawaida. Hata ukikutana na mtu anaona umetembea kawaida, lakini umefika mahali kwa njia ya ajabu.
Sawa sawa.
Hiyo ni namna moja ya safari tu. Labda ziko nyingi. Kuna mwingine anaweza akasafiri na ungo, ni moja ya safari. Kuna wengine wanaweza akasafiri na fagio, ambayo wazungu ndio wanaipenda zaidi hiyo ya fagio, kwa sababu inafanya vizuri kwenye mazingira yao. Kila aina ya usafiri inafanya vizuri kwenye mazingira fulani.
Okay.
Kienda nani huko mashariki, mashariki ya kati, fimbo inafanya vizuri na hata fagio kidogo. Ingawa kwa mazingira ya Kiafrika, maeneo mengi ya Kiafrika, fagio halifanyi kazi sana, isipokuwa labda maeneo ya Zimbabwe, Namibia, huko ndio fagio naweza kufanya vizuri kwenye mazingira yao. Yaani kila aina ya usafiri. Kuna wengine wanasafiri kwa fisi kulingana na maeneo yao, inafanya vizuri sana. Kuna wengine wanasafiri kwa kitambaa, na chenyewe pia kina maeneo kinafanya vizuri mno. Kuna sehemu nyingine haifanyi vizuri sana, lakini kuna sehemu nyingine haifanyi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ziko nyingi mno, aina nyingi tu za usafiri. Sasa yeye aliamua kutumia huo wa kutembea. Unatembea umbali mrefu kwa dakika chache unakuwa umefika. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Tulipofika pale akaniambia kuna zawadi nimepewa. Mimi naogopa, sikuwa na ujasiri hata wa kumuuliza vizuri nani amempa, lakini anasema zawadi hii nimepewa na mtu ninayemheshimu sana, na zawadi hii kama ingekuwa nina mamlaka nayo ningebaki nayo mimi mwenyewe au ningempa mtoto wangu au ndugu yangu yoyote, lakini kwa sababu ya heshima ninayomheshimu aliyenipa zawadi hii na kukabidhi wewe, kwa sababu nimeamrishwa tu nikupe, lakini ni kitu kizuri.
Okay.
Akasema kwa sasa hivi unaweza ukaona ni kitu kibaya, lakini siku kitakapokuja kukusaidia utanishukuru. Sio leo wala kesho, lakini kuna siku itakusaidia, utanishukuru. Sasa hofu lazima ije, kwa sababu kwanza amenichukua usiku, alafu ni kama ameniiba.
Alikuwa mwanamke mwanaume?
Ilikuwa mwanamke.
Mwanamke.
Ni kama ameniiba. Alafu nyumbani hawajui. Kwa hiyo yeye ndio mwenye mamlaka ya kunifanyia chochote wakati huo. Maana yake sina mamlaka yoyote, alafu mimi ni mdogo, ni mtoto mdogo, miaka 6 hivi. Akanikabidhi lulu. Akanikabidhi lulu. Kwa lulu iko mkononi.
Lulu ni yale madini
Lulu ni madini ambayo hayachimbwi, hayana mgodi. Lulu inapatikana, wavuvi ndio wanaopata lulu, wavuvi wa baharini. Kuna samaki anaitwa chaza. Chaza yule ndio akivuliwa, ukipasua ndio unapata lulu ndani. Lulu sio hayana mgodi.
yana thamani
Ni madini yenye thamani, ingawa ni madini ambayo kwa sasa naona kama yanashuka thamani, lakini ni ya thamani, ni ya thamani sana tu lulu. Akachukua ile lulu akawa ananikabidhi. Aliponipa mimi sikupokea. Sikupokea ile lulu kwa sababu nilikuwa naogopa nini hiki ananipa, inang'aa sana. Lulu mimi naifahamu, lakini yenyewe ilikuwa na mng'ao wa ajabu zaidi, tofauti kidogo na zile ninazozifahamu.
tofauti kidogo.
Inang'aa sana, alafu hii ni kubwa mno, tofauti na zile ninazozifahamu, yenyewe ni kubwa sana. Nikaona hapana, hii hapana, siwezi kupokea. Tukaanza kubishana, akaniambia, akanibembeleza, mwanangu, chukua hii lulu, itakusaidia, Utakuja kunishukuru miaka ya mbeleni. Sikukubali. Akanibembeleza sana, akanishawishi sana, lakini sikupokea. Akikabidi atumie ukali, akanifokea, akaambia chukua, chukua kwa ukali kabisa. Na mimi ni mdogo, lakini nikitaka kunyosha mkono nipokee, na sita, hapana. Basi akanichapa kofi la nguvu, pa! Ni kofi la ajabu, sijawahi kupigwa la namna hiyo. Ni kofi kabisa la kichawi, sio la kawaida. Kwa sababu nilipopigwa lile kofi nilipoteza fahamu, nikadondoka chini. Baada ya kudondoka chini nikalala hapo kwa muda, sijajua ni muda gani nimelala, lakini nililala, nilipoteza fahamu. Kuja kuzinduka, nimelala hivi, mikono nimeweka hivi, ile lulu ameiweka kwenye kiganja cha mkono. Yaani ameiweka tu wakati mimi nikiwa nimezimia hapa, nimelala. Basi nilipoamka nikaona lulu iko kwenye mkono. Nikaitupa, niitupe mbali. Nilipojaribu kuitupa mbali ikawa imeng'ang'ania kama imenatishwa na gundi kali.
Haitoki mkononi
Haitoki mkononi, tupa itopiki. Sasa pale kuna miti miti hivi. Nikagonga gonga kwenye miti nasugua, vuta vuta, haitoki. Kivuta hivi navutika na nyama na kiganja hivi. Imenasa kama mtu aliyegandisha kwa gundi kali. Imenata. Basi kasema sasa nafanyaje? Kabidi nisubiri nione hatima yake, kwa sababu nimeshindwa kwa mbinu zote kuitoa. Na pale ni polini kwenye mashamba shamba fulani hivi. Ile niliposhindwa kuitoa nikasema ngoja nisubiri nione hatima yake. Ikaanza kuingia kwenye mkono.
wenyewe.
Inaingia ndani, inaingia. Naona kiganja kinavimba, kikavimba kabisa, ikaingia ile lulu. Ikaingia ikapita kwenye mkono hapa, ikawa inaingia ndani taratibu.
Unaona pana vimba hapa, panatembea, panakuja, panakuja, panakuja.
Inatembea, yani inavyotembea kila inapopita inasababisha maumivu makali mno. Makali kweli kweli. Inatembea, ikaja mpaka kifuani. Ikazunguka hapa kifuani, ikazunguka, ikazunguka, maumivu ni makali kuliko maelezo. Ninapiga kelele, hakuna hata anayenisikia popote. Nimepiga kelele nalia. Baadaye ile lulu ikatulia kidogo, ikaanza kutembea tena sehemu zingine, ikaenda ikafuata mkono huu mwingine. Nikawa na matumaini sasa inaenda inatoka. Ilipofika hapa kwenye kiganja ikageuza ikarudi, haikutoka. Ikarudi kifuani, ikazunguka, ikaanza kutembea sasa mwili wote. Inaenda mpaka kwenye mguu, inafika mwisho, inarudi, inakwenda huku, inaenda inarudi, inazunguka mgongoni. Yaani mwili mzima ile lulu ilitembea mwili wote. Kila mahali, na maumivu ni makali kweli. Basi ikarudi kifuani, akaituliza. Ikatulia, ipo lakini aliituliza isilete maumivu. Tukarudi tena nyumbani. Kurudi nyumbani akanirudisha ndani, nikalala. Akaondoka. Sasa siku ya pili akaja akanichukua tena. Akanipeleka pale kule kule.
Kabla ya siku ya pili, usiku wake ilikuwa ni kitu sio cha kawaida ambacho kwa mara ya kwanza umekutana nacho. Mara nyingi watoto wanakuwaga ni waoga, lazima washirikishe baba, mama au mzazi. Kwako ilikuwaje? Uliwashirikisha
Alinipiga mkwala kwa sababu ya vitisho alivyonavyo, na kwanza pale mtaani ni jirani tu, anafahamika kwa sifa kubwa ya uchawi. Hata nyumbani wanasema usile pale, usipewe kitu na huyu. Na hata kuikataa hiyo lulu kwa nguvu zote hizo, nilishapata onyo kwamba yule mama ni mchawi mno, asikupe kitu ukala, asikupe hiki ukachukua. Na nakumbuka pia kuna jirani yetu mwingine, kuna kipindi alimpa nyama hivi, nyama kabisa kwenye kibakuli, anambia jirani yangu nimepika nyama, nimeamua nikupe jirani yangu mboga. Yule jirani akaangalia, hii nyama nimeletewa na mama fulani. Hapana. Hii hapana. Ile nyama akampa paka. Kumpa paka alikufa papo hapo.
mpaka akafa?
Kwa hiyo hii story inajulikana pale mtaani. Na alilalamika yule mama akamfuata, yani wewe umenipa nyama ina sumu. Ina sumu. Nyama ina sumu kabisa hii. Nimempa paka amekufa. Akasema mbona ni nyama nzuri? Akaokota kipande yeye akala. Sasa mbona mimi nakula?
Nyama yenye sumu ni ipi hii? Yaani yeye amekula ikawa vizuri tu, haija mzuri.
Haijamdhuru.
Walipopeleka mahali endo kaangaliwe kama ina sumu, haina, ni nyama ya kawaida, lakini paka amekufa. Na ukiona kweli paka amekufa, maana yake ni kwamba sio sumu, isipokuwa ni uchawi. Ni uchawi kwamba ukikupata huo unakufa. Hii ina maana kwamba hata vipimo vya kidaktari vinaweza kuonyesha umekufa pengine na mshtuko wa moyo au na tatizo lingine lolote. Kwa hiyo hizo stories zinajulikana. Kwa hiyo akanipiga mkwala akaniambia, ukimwambia mtu yoyote kuhusu tukio hili unakufa.
Ukaogopa.
Utakufa. Na sio tu kumwambia, ukiwaza au kupanga kumwambia mtu kabla hujamwambia mimi nishajua, unakufa. Yaani unakufa kabla hujasema hili neno. Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikawa naogopa ile kwamba nikisema nitakufa. Kumepambazuka, mimi ni mnyonge tu. Kila anayeniuliza naona kabisa huyu ndio adui, anataka mimi nife, siwezi kusema. Kwa hiyo sikusema.
Ingawa nyumbani ulikuwa uko tofauti.
Nilionekana si niko tofauti. Kwa hiyo sikusema, lakini nikatulia kimya. Nikatulia kimya.
Siku ya pili akaja kuchukua.
Siku ya pili kanichukua tena kanipeleka. Fika kule, kazi aliyoifanya ni kuruhusu ile lulu itembee tena. Itembee mwilini. Akairuhusu pale kifuani, ikaanza kuzunguka mwili tena. Zunguka zunguka, tembea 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 tembea. Maumivu ni makali kweli kweli. Akasema vumilia tu, hii itakusaidia. Sasa sijui ni akaniambia unao hichi ninachokifanya ni kwamba tunataka hii lulu iuzoee mwili wako. Ikishazoea mwili wako itakuwa inakulinda, inakusaidia. Lakini iuzoee mwili wako, hii utembee wote, ifanye ulinzi. Akanirudisha nyumbani. Siku ya tatu akaja tena kunichukua. Akaja kunichukua, kanipeleka tena. Akaizungusha. Sasa mimi naona ni mateso, lakini nayapata kila siku. Asubuhi nakuwa nimechoka mno, maumivu makali. Lakini maumivu yale siyasikii asubuhi, nasikia maumivu wakati akiruhusu ile lulu itembee. Ila asubuhi nikiamka, kinachonichosha, nachoka akili. Kwamba nawaza, hii sasa nitateseka mpaka lini? Na mateso haya siruhusiwi kumwambia mtu. Manake naendelea kuteseka maisha yangu yote na simwambii mtu, siruhusiwi. Manake nikimwambia ndio nimekufa. Kwa hiyo nichague ama kufa ama nimwambie mtu nife au nikubali niendelee kuteseka maisha yangu yote. Nikaendelea kuvumilia. Kanipeleka siku ya tatu, akaniambia leo ndio siku ya mwisho ya kufanyia zoezi hili. Akairuhusu ile lulu ikatembea, ikaniumiza, napiga kelele. Baadaye akaituliza, akanirudisha. Nikaona da, afadhali kwamba leo ni siku ya mwisho. Anasema sharti ni lile lile, ukimwambia mtu utakufa.
Alipokuwa unaposema anairuhusu itembee, kuna maneno anatamka au ananyosha mkono wake au ilikuwaje?
Kuna maneno anatamka, anaita kabisa, alafu akiita kuna jina anaita, alafu inaitika. Alafu kuna maneno anasema ni kama nairuhusu, yani kuna maneno anasema sikuyajua, lakini ni maneno kama ya kuiruhusu sasa itembee.
Anapoita anakuita wewe, anamuita nani?
Anaita ile anaita jina kabisa la kitu fulani hivi, lakini haiti lulu, ila kuna jina anaita na yenyewe inaitika, na mimi nasikia sauti kabisa imeitika. Ita fulani, alafu naye anaitikia naam. Alafu kuna maneno anaongea siyaelewi, ni kama anairuhusu sasa. Na ikirudi pale kishamaliza, kuna jina anaita yenyewe inaitika kabisa na nasikia kabisa imeitika. Alafu kuna maneno anasema inatulia, ndio ananirudisha. Kwa hiyo ikawa hivyo. Nimerudi nyumbani nikasema afadhali kwamba hii leo amesema ni siku ya mwisho, haitatokea tena. Basi nikalala. Asubuhi maisha yakaendelea. Mchana nikakutana naye hivi katika michezo chezo yangu ya utoto, nikakutana naye. Naambia we ukae hivyo hivyo, safi sana, usimwambie mtu. Sasa nimekaa siku ya nne akaja kunifuata tena.
Usiku.
Akanichukua tena, nikajiuliza mbona amesema ni mara ya mwisho. Aliponipeleka mahali akaniambia, nimekuleta hapa, sitaki tena kukutesa vile, hautateseka tena. Ila ni kilichonifanya nikulete leo ni kwa ajili ya kukufundisha vitu fulani. Ya kukufundisha vitu fulani hivi.
Ambavyo vitakusaidia ili hiyo lulu iendelee kukusaidia, lazima kuna vitu fulani ujifunze. Sasa akawa ananifundisha vitu fulani hivi, ni uchawi. Uchawi ndio alichokuwa ananifundisha. Ananifundisha ukichukua hiki, ukifanya hiki, ukisema maneno haya kinatokea hiki. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa najifunza kutoka kwake. Lakini bado ile lulu aliyonikabidhi ilikuwa ni majini yapatayo 99. Yako katika umbo la lulu lakini majini 99. Basi akasema kuna vitu nikufundishe. Sasa ananifundisha lakini bado yale majini yananitesa. Nikiwa katika maisha yangu ya kawaida, wakati mwingine naweza nikatembea hivi nikapotea. Nikapotea kabisa. Naweza nikapotea watu wasinione.
Yaani ukapotea kwa maana ukapotea njia au ukapotea usionekane. Yaani ukapotea mbele za macho ya watu.
Vyote viwili. Naweza nikayeyuka, yani watu wasinione, lakini mimi najiona na mimi nawaona. Alafu narudi. Inakuwa ni muda mfupi tu hivi, napotea hivi kwa sekunde chache narudi. Wakati mwingine nakuwa kama nimepoteza fahamu hivi. Naweza nikapita nyumbani kwetu. Mnaweza kuwa nimetumwa, unajua maisha ya utoto, nimetumwa, naenda kuchukua nilichotumwa, nafika pale nyumbani napitiliza. Wewe unaenda wapi? Najiuliza hivi nilikuwa naenda wapi? Narudi sasa. Kama mtu hakutokea kunishtua, basi nitafika mbali mpaka ule ufahamu urudi, ndio nani. Lakini mtu akinishtua ufahamu ule unarudi. Unarudi hapo hapo. Lakini kama hakutokea nitafika mbali, naweza nikatembea umbali mrefu, alafu ndio nikajiuliza, hapa naenda wapi? Kama unaelekea polini sasa. Narudi. Kwa hiyo alikuwa yananisumbua namna hiyo. Yananisumbua. Sasa alipo ile hali imeendelea, lakini kila siku alikuwa ananichukua. Kuna vitu ananifundisha, kila siku ananichukua. Ni mara moja moja sana anaacha, lakini mara nyingi alikuwa ananichukua, tunaenda mahali, najifunza vitu fulani, najifunza hiki, najifunza hiki. Basi maisha yanaenda. Lakini sharti nisimwambie mtu.
Ukae kimya.
Nikae kimya. Yale yaliyotokea nisimwambie mtu yoyote. Maana nikimwambia nitakufa. Nikimwambia nitakufa, ndio sharti hilo nililopewa. Kwamba ukimwambia mtu yoyote umekufa. Basi kwa hiyo na mimi nimetulia, siwamwambii mtu, maana najua nikimwambia nitakufa. Basi nikaishi maisha hayo. Nimeishi hivyo. Ikafika mahali wakasema huyu mtoto aende kusoma dini. Aende kusoma dini. Nikapelekwa sasa kwa mwalimu nikasome dini.
Hiyo ni familia hapo.
Kuna bibi yangu mmoja hivi, dada yake bibi mzaa mama, akasema huyu mtoto akasome dini huyu. Akasome. Nikapelekwa. Nilipofika kusoma dini madrasa, sasa mwalimu kanipokea, akawa ananifundisha. Sasa akinifundisha humu ndani, yale majini akisikia tu Kiarabu kimetamkwa, yanapanda. Lakini yanapanda bila kutoa sauti, bila kufanya chochote. Yaani naona kabisa kinachoongea sio mimi. Yaani mimi najihisi kwamba kuna kitu kingine kinaongea, sio mimi.
Sio wewe.
Kwa hiyo akifundisha yenyewe ndio yanayoongea, mimi nani? Afu yanatamka vizuri sana, tofauti na wengine wanavyoanza. Yanatamka vizuri mno. Alafu akiongea nani, akifundisha hivi, mwalimu anaona huyu mtoto mbona anadaka haraka? Alafu akiacha yale majini yanaendelea kusoma.
Yenyewe.
Yanaendelea kusoma. Anauliza, wewe, hii hapa nani kufundisha? Anasema, sijafundishwa na mtu. Sasa mbona? Nikamwambia, sinaona umeandika. Nikamwambia, uliwahi kwenda mahali popote kujifunza? Nikamwambia, hapana. Yule mwalimu akarudi nyumbani akasema, huyu mtoto mliwahi kumpeleka wapi kujifunza? Nikamwambia, hapana, hajawahi kwenda kujifunza popote, ndio anaanza. Ndio tumemleta ili aanze. Sasa ikawa inashangaza kweli kweli kwamba huyu mtoto anawezaje kusoma hivi? Mwalimu akifundisha hivi anaona anafundisha anavyosema tamka hivi, natamka kwa ufasaha sana. Mwalimu anashangaa. Akiacha naendelea.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu akaona sasa ni burudani, akaona kama ni burudani lakini inamshangaza. Kienda nyumbani anamwambia ndio anaanza. Akiniuliza namwambia ndio naanza.
Sijawahi popote, hapa ndio mara ya kwanza. Ikawa inamshangaza sana, hakuwa na majibu. Lakini akahisi kitu, akahisi huyu atakuwa na matatizo, atakuwa na matatizo fulani, atakuwa na majini, alihisi. Sasa hisia zake zilikuwa ni za kweli, lakini hakujua ni ya namna gani. Sasa kilichofuata ni kwamba kulikuwa na kongamano la kidini. Sasa wakaja watu mbalimbali walioalikwa wakiwemo na mashehe mbalimbali. Ni kongamano na natamka hivi ili ni natafuta lugha nyepesi nyepesi za kueleza ili niwe naeleweka. Kwa hiyo nikisema kongamano la kidini ndio naona naeleweka zaidi. Basi sasa wakawa wamekusanyika watu wengi, wameitwa kutoka sehemu mbalimbali, visomo vinasomwa pale. Sasa yule mwalimu wangu akaenda pale kwa mashehi wakubwa akawauliza, jamani, kuna kijana ninaye, yeye anasoma kuliko vile ninavyomfundisha. Yaani nikikaa hivi nikianzia hivi na yeye anaendelea. Nikianza tu yeye anaweza kuendelea. Sasa nimeshangaa, hajawahi kujifunza popote, lakini anajua. Anajua. Nikianza hata vile ambavyo mimi sivijui, yeye anaviendeleza. Nikihitaji ufafanuzi anaweza kufafanua, ila akiwa peke yake. Na kweli nikiwa na wanafunzi yale majini ni kama yanategea.
Okay.
Lakini akiniita mwenyewe hivi akisema kuna hiki na hiki na hiki na hiki, akianza naenda yaani kama namfundisha hivi, kama namfundisha mwalimu, lakini mimi si akili yangu haipo, yani kuna kitu kimekamata ufahamu hapo, kinazungumza chenyewe. Na mimi naona kabisa hapa anayeongea sio mimi. Yanakuja tu maneno kwangu mimi, inakuja kama naongea maneno ya ovyo ovyo.
Okay.
Lakini kwa mwalimu anayesikiliza anaona naongea ya maana. Kaona mbona kuna vitu vikubwa sana anaviongea. Kwa hiyo kama akitaka kujifunza yeye anajifunza kwangu. Anaanzishia tu kitu hivi kama kamada fulani hivi. Iko hivi ile mada anakuwa kama anauliza swali alafu anapata ufafanuzi sasa. Kwa hiyo sasa ili mshangaze ikabidi awaambie wale, akamwambia hebu mlete huyo kijana. Sasa pale kuna visomo vinaendelea. Nilipofika pale na mimi nikaingia kwenye usomaji. Soma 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 soma. Akasema kwa kweli huyu kijana yuko vizuri. Wengine wananishangaa. Wengine wanashangaa, huyu kijana yuko vizuri, yuko vizuri. Wengine sasa wanaonifahamu wanasema huyu si ameanza kujifunza juzi juzi tu ndio anajua hivi. Kwa hiyo nilikuwa nashangaza. Nilikuwa nashangaza sana. Sasa ikafika wakati sasa mahali mmoja akasema, alikuwa anaitwa Sheikh Shabani Mwaimu. Mwaimu akasema huyu kijana niletee, namuhitaji huyu kijana huyu. Akasema sasa ni hapa kijijini na wewe unatoka mjini. Alikuwa anatokea Tanga mjini. Akasema basi nitakuja kumfuata. Akanichukua hivi, kama amenishika hivi, amenishika, amenikumbatia, amenishika kwenye bega la upande mwingine hivi. Amenishika kwa mkono wa kulia, lakini ameshika bega la mkono wa kulia. Amenikumbatia hivi. Tukaenda naye mpaka sehemu faraga kidogo. Akaniambia, kijana, wewe una kitu kikubwa ndani yako. Na najua unaye mwalimu anayekufundisha vitu fulani hivi. Lakini huyo mwalimu wako hakufundishi kama inavyopasa. Yaani anakufundisha kitu kingine na wewe una kitu kingine. Sasa mimi nina uwezo wa kukufundisha kitu ulicho nacho. Una kitu kikubwa sana. Una hazina kubwa. Alipotaja neno hazina kubwa, nikakumbuka yule mama yule. Una hazina kubwa mno ambayo inahitaji mwalimu mahiri. Alipotaja hazina, moyo ukashtuka. Nikaona huyu ataanza kuniuliza uliza huyu.
Ukaisa najua.
Ehe, ataanza kuniuliza na mimi nimekatazwa nisiseme. Basi nikashtuka. Akasema, ehe, kwani una nani anakufundisha na umeipataje? Nikasema mimi sijui. Kwani sijui chochote, sijui. Yaani nikakataa haraka haraka. Yaani kila Akitaka kuuliza kabla hajamaliza, mimi sijui, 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 kwa sababu najua nikisema
Kumbuka maneno yule mama.
nitakufa. Akasema usijali, usijali, mimi nitakufundisha. Nikamwambia utanifundisha wapi? Akasema nitakuja kukuchukua. Nitakuja kukuchukua. Nitakuja kukuchukua alafu nitaanza kukufundisha. Basi nikawa nikarudi nyumbani. Lakini akasema huyu mwalimu akija siku mimi nitamkimbia, nitamtoroka. Nitamtoroka. Siku ile ile wakawa wamerudi mjini, wamemaliza mambo yao, wamerudi. Sasa usiku wa siku ya pili yake nikiwa nimelala nyumbani, nikashangaa nimeibukia tu kule kwake.
Kwake kwa nani?
Kwa yule mwalimu aliyosema nitakuja kukuchukua nikufundishe.
Yaani ukajikuta tupo kwake.
Nimelala hivi kwenye chumba fulani hivi na yeye yuko anaendelea na visomo vyake. Anaendelea na visomo vyake pale. Mimi nimelala pale. Akasema huyu kushtuka hivi, nimelala chini, amenitandikia hivi kitambaa cheupe nimelala, afu anaendelea na visomo. Kaona